Ah.
Nimekutumia kakitu ujishikilie, komanda asijue, sababu akijua ni shida.
We wacha, wacha, sijafika huko mimi, hapana. Hapana, sija.
Lakini alisema wewe ni komanda. Mimi sijui kama anakuitanga komanda.
Ni nguo ilikuwa imeandikwa, si jina. Nguo au kusoma nguo yako.
Alisema ati wewe ni komanda.
Ilikuwa imeandikwa komanda.
Mimi sijaijua hata kama anakuitanga komanda.
Keti.
Unajua kuna saa sina maneno ya kuongea. Mimi ni mtu wa action.
Mama J, tulia, tulia, tulia. Najua wewe ni wa amani, isipokuwa tu ni majirani.
Sit down. So umeniita commander?
Wewe ni nguo ilikuwa imeandikwa.
Sit down.
Mama J, unajua
Ulininunulia, ulininunulia, ulininunulia. Sit down. Twende nalo. Twende nalo.
Ukamtext ukamwambia ati ha ha ha, asante nimepata, yani unaita boss wangu komanda. Mzee anajibu anasema, kwani humjuagi huyo ni moto, so mambo yetu wawili chini ya maji. Hello angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 240,000 subscribers, and of course that is the target for this specific week. Lazima tufike hapo ndio tuendelee sasa hiyo step ingine next, and I know we are going to do it kwa sababu hizi targets nimeona tuna perform poa kabisa kabisa kabisa. And of course I want us to like this video, na tulisema our minimum inakuwa ni 2000 likes kwa kila video. So kama hii video isha drop leo leo, mjue mshafikisha target kwa hiyo ingine. Kama haija drop bado, it's because we still need to do some more work. So let's like this video because this is a challenge that I know we can do. And of course, I am still in the Garden of Eden and I'm here na familia ya Mr. Moses na mke wake Betty, and of course they have been together for the last 24 years. Na mama unaniambia mambo imekuwa ni ups and downs, but kama mko wawili na mnapendana and you want to grow together, it is part of life. Si ni kweli?
It's part of life.
Yes, and of course we are here also with your house manager ambaye anaitwa Sandra. Na Sandra, inasemekana wewe kuna mambo ambayo umeambiwa kwa nyumba urekebishe, but you are saying you are a very young lady and you have to do some things that wasichana wachanga bado wanafanya. Si ni kweli?
Mi ni Gen Z bado. Eh.
So lazima makucha iundwe,
Of course, lazima nikae poa. Eh?
lazima dress ikue ya Gen Z.
Dress lazima nikae fiti ndio at least hata nikienda kukutana na ule boy wangu, at least nakaa poa.
Yes.
Eh.
Okay. And of course, Madam Betty, umeleta these two people here leo kwa sababu you are not always at home most of the times.
Mm.
Yes.
Now when you come back, kuna mambo ambayo una observe.
Mimi nashangaa kwanza, kitu cha kwanza, na muheshimu.
Yeah.
Lakini ukiona
Yes.
mavazi yenyewe tu inakuput off.
Sasa unashangaa wakati hauyuko ni nini inavaliwa.
Alafu imagine, yes. Alafu wameketi na mzee wanaochi
TV.
Afro Cinema. Afro Cinema continues. Just imagine.
Yeah.
Kwani sifai kuwatch art?
Na nikiuliza mzee ile angle eye ananipiga. Ah, leo nimekuja kumalizana na hii story.
Yeah.
Ah, ah. Nakwendi hivyo. Ah, ah.
Mzee, mbona unatushikia 6 West?
Nakwendi hivyo.
aha, kwa sababu maneno anasema huyu mama ni mambo tu ya kurushiwa na watu, mambo ya kuvuruga jamii yangu na
Nakwendi hivyo.
Okay.
siwezi kuwa na furaha.
Okay. Sasa hapa niko na simu ya your wife, si ni kweli?
Yes.
Na Betty, before tuingie kwa hii simu, tuone ni nini ambayo iko hapa. Nataka utuambie, uliniambia you went to Tanzania hii wiki ambayo imepita, na before uende uli make sure kwa nyumba umefanya mambo yako, umeweka mikakati, ukirudi ukapata whatever is here.
Imepita. Yes. Yes. Mimi nilifanya mambo yangu na nikaweka a CCTV camera ambayo ni silent.
Talk to me about it. What? Okay.
Kwa hivyo nikiwa naongea, nisikize na nataka unisikize vizuri sana.
Wewe wacha hiyo mambo.
Nikiwa naongea, I know what I'm talking about.
Uko na evidence ama unaongea tu?
Yes. I know what I'm talking about. Kwanza Sandra, shut up.
I know what I'm talking about.
Hiyo maneno ulitoa wapi?
I know what I'm talking about because niko na evidence yenu.
Wewe unatafuta Wewe.
Evidence gani?
Wewe, hebu achie hiyo maneno hapo.
Niko na evidence. Na kuambia leo ndio kitakuramba.
Sikubaliane na wewe uendelee. Ah, hiyo maneno acha wewe.
Kile mumekuwa mkifanya na Sandra, sasa leo natoa evidence.
Wewe wacha. Tulisema tunataka kutengeneza jamii yetu bwana.
Madhe, uko sure uko na evidence?
Tulisema tunataka
Natoa evidence, niko na
Uko sure uko na evidence?
kusimamisha jamii yetu.
evidence.
Umetoa?
Niko na silent, niko na evidence.
Mambo gani haya tena?
Sasa ngoja wewe, do you know what a hidden camera is?
Yes.
Hapana.
You don't know what a hidden camera is?
Hiyo ndo nini?
Have you worked in someone's house before apart from our? Ushawakia mtu mwingine?
Ah, hii ndo nyumba ya kwanza nimekuja kufanyia, nimetoka shule.
Okay.
Eh.
So you don't understand kuna zile cameras ambazo zinaweza zikawekwa in strategic positions kuangalia kitu ambayo nani anafanya kwa nyumba? You don't know.
We, na kama iko si I am finished. Eh.
Why are you finished?
Weka.
Why are you finished?
Siku hizi wanaweka trick camera, camera trick, camera trick.
Sijui, mi siwezi imagine kama venye anani trust na ananiachanga kwa nyumba miaka 2 zote.
Hizo ni camera trick, si ukweli.
Kamera
Miaka 2 zote mbona niweke kamera saa hizi?
Camera trick, hiyo ndio wanaweka. Wanachukua picha huko, wanaleta camera trick.
Miaka 2 nimefanya naye kazi, saa hii ndo naona niweke kamera kwa nyumba. Ai madhe. Kwani hajakuwa akinitrust hizi miaka zote na tumekuwa tukifanya kazi na wewe miaka 2?
nitakutrust aje saa zile unakaa na mmoja?
So wewe umekuwa mkifanya nini kwa hiyo nyumba we na mzee wa wenyewe basi?
Hakuna kitu tulikuwa tukifanya.
Wajiseme.
Mimi nilikuwa nafanya tu kazi ya kawaida, nampikia, nafua,
Wajiseme.
Okay.
nafanya kazi za nyumba, nashughulikia mtoto.
Wajiseme.
Okay.
Eh, sasa mbona aweke kamera na anajua ukweli amenitrust, anaendanga nje, anaacha kila kitu kwa nyumba, anapata kila kitu iko sawa. Sasa hii naona niweke kamera. Ai, madhe anakuja sana.
So umekasirika.
Ai, mimi nimeboeka.
You didn't expect this.
'Cause mbona sinitrust saa hizi? Hizo miaka zote 2 tumekuwa na yeye, saa hizi ndio anaona aweke kamera.
Nikutrust aje? Nikutrust aje? Nikutrust aje?
Mzee, kwa nini unashangaa?
Ah, kwa sababu gani?
Nikutrust aje?
Sababu
Haukujua kuna hidden cameras kwa nyumba yako?
hizo ni vitu ametafuta huko, camera trick ni mambo ameboro kutoka huko kwa hao majirani ambao wananichukia.
Okay.
Ah, kwa hivyo hakuna kitu, hakuna ushahidi wa ukweli. Hiyo ni maneno tu ametafuta huko na huko.
Hakuna mambo ambayo umekuwa ukifanya kwa hiyo nyumba?
Ah, sasa huko na huyu ni kama mwanangu sasa. Mambo kama hayo itatoka wapi? Mimi ni mzee wa kanisa.
Okay.
Unaona watu wa kujitetea vile wanakuanga.
Sasa mzee wa kanisa.
Yes.
Sasa mambo kama hayo kweli.
Wako na mdomo sukari. Wako na mambo ya sukari.
Eh? Unajua hakuna.
Yaani kujificha ngozi ya kondoo. Unamwona hivi yako silent.
Sasa unaniita kondoo.
Lakini kumbe ni mbwa mwitu.
Okay.
Mimi nimekulwa, nimegongewa.
Sasa Mama J, unaniita mpaka
Yeah.
Nimegongewa.
kondoo, kwani mumepanga nini?
Nimegongewa.
Madhe, umegongewa nini?
Kwani mumepanga nini?
Sasa ngoja.
Nimegongewa.
Unaniita kondoo?
Umegongewa nini?
Fungua simu yako.
Mimi nafungua simu.
Let's see some of the footage ambayo ulirudi ukashtuka kuzipata.
Just imagine.
Hiyo ni kamera tu.
Yes.
Mimi nagongewa. Nagongewa saa zile nimeenda kutafutia watoto. Na yeye ndiye amenipa hizo responsibility. Hata kuna saa hata hafanyi kazi zake vizuri. Mimi nimeenda kung'ang'ana nipate fee ya watoto.
Unajuaje sifanyi kazi vizuri?
Ni nasema kazi ya kulipia watoto responsibilities zako.
Tushow.
Si tunasaidiana Mama J, tunasaidia.
Umeona? Tunasaidiana mara nyingine unanipata nimefanya 80%, wewe umefanya 20%.
Wachaga fitina. Wewe unapenda, unajiweka mbele, unajiweka
Get me the videos. Get me the videos.
Mimi nakuonyesha, nakwambia hata nikikuonyesha video hapa utashangaa kwa sababu hizo videos vile ziko, utashangaa kwa sababu wamekuwa wakijificha miaka mingi.
mbele. Sasa unakuja kuaibisha mzee.
Wamejificha miaka mingi.
Miaka wapi?
Wamejificha siku nyingi na imefika.
Mimi Mama J.
Ngoja nikutolee video.
Hizo
Ngoja nikutolee.
We mzee tulia hapo.
nimekuambia ni ujanja
Tulia kwanza.
Just tulia hapo.
wa kamera. Ni ujanja wa kamera.
Kuwa mpole. Kuwa mpole.
Hiyo ni mambo tu umeokota huko ukaokota huko ukadanganywa na majirani.
Leo ukuwe mpole. Kuwa mpole. Kuwa mpole. Kuwa mpole.
Aya, hizi ni nini za TikTok tu.
Kubaliani.
Iko wapi tena?
Siwezi kubaliana mimi.
Nionyeshe tena.
Siwezi.
Kuwa mpole. Simu yangu iki nini, naona kila kitu from far. Nimekuwa tu nimenyamaza tu. Niko nazo kadhaa.
Okay.
Niko nazo kadhaa. Niko nazo kadhaa.
Sawa. Sawa.
Just imagine.
Aya.
Niko nazo.
Nataka tu assemble hapa. Uniambie, this is your sitting room.
Yes.
Okay.
Sitting room yangu hapo.
Aya. So this is the sitting room.
Umeona hapo?
Huyo ni wewe, kweli uongo?
Ni mimi.
Unatoka na saidia.
Yes.
Kuna hiyo mlango hapo. Unaingia sitting room, umeenda umeketi. Kweli?
Kweli.
Wakati umeketi, huyu ni nani anatokea hiyo side ingine?
Baba J.
Baba J.
Just imagine.
Aya, Baba J amekuja akafanya nini?
Akaketi kando yangu.
Aya, venye ameketi kando yako, what is happening?
Tulikuwa tu tuna watch Nigeria.
Mlikuwa mna watch? Wakati amechukua mkono yake akakuwekelea hivi ni kuwatch, mlikuwa mna watch?
Si nilisukuma huko na bado akaweka.
Mkono labda uliswipe, hiyo haiwezekani mimi.
No, I want you to watch this. Usiseme mke wako anakuwekelea.
Ah, hiyo
Just imagine.
Umetoka penye umetoka,
ni
Yaani mimi
umekuja umeketi kando yake ukamwekelea mkono yako kwa mapaja.
hiyo maneno hapana, hapana.
naenda nikitafutia watoto.
Hiyo
Hmm?
Eh?
hapana,
Naenda nikitafutia
Made hizo ni gani?
hapana, hakiwezekana.
watoto.
Made hizo ni gani?
Kumbe kwa nyumba
Hiyo ilikuwa ni siku gani?
Hizo home.
nimeacha nyoka. Nyoka zinaniuma left, right and center.
Kwani ilikuwa ni siku gani?
Made.
Eh, just imagine.
Wacha kuwekelea watu
Eh?
Mama J.
mambo.
Mimi naenda nikitafutia watoto house rent.
We unakuja kunihaibisha mbele ya hawa watoto, unakuja kunihaibisha mbele ya hawa watoto.
Eh? Ameniwekea mzigo hata wa house rent. Huyu alipangi. Mimi nang'ang'ana.
Sasa ngoja, kuna ile ambayo ulinionyesha they were
Ah, Mama J.
Imagine.
doing something. They were doing something more, right?
Imagine. Imagine. Eh?
Mzee anataka ukuje hapa.
Hebu ona vile umepatikana. Hebu ona.
Ah, huyo si mimi, si mimi huyo, si mimi,
Huyu si
Aje,
si mimi,
wewe?
aje,
si mimi, huyo si mimi.
Opa si kwako?
aje,
Ah, hiyo ni picha ingine wameweka hapo, hizo ni picha tu waliwekelea.
aje, aje. We ujioni?
Ah, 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 ah.
Yaani kwa hivyo inaweza kuwa
Sina imani na hiyo. Si,
Acha nikupendushie, acha
yani kamera
Siku hizi nilikwambia
nimpendushie.
inaweza kuwa kamera yangu iko hapana, hapana,
Mama J, mawazo yako siku hizi nakwambia iliharibiwa na majirani, hautaki kuamini.
Sasa ngoja niulize ma'am, let me ask something.
hapana.
Huyu ni wewe mzee, hebu simama, nataka usimame.
Yes.
Simama vizuri. Huyo ni wewe, simama msichana. Umebebwa juu juu.
Imagine.
Umebebwa juu juu na huyu mzee.
Alafu anataka hapa,
Nikambe.
Umeenda na yeye akikukiss.
Huyu ninamweza kweli kumuinua?
anataka hapa kuja
Mimi ninaweza kweli?
Mimi najua hata
kuniharibia boma yenye nimejenga kwanza,
Sasa
mimi najua sijazoea hizo maneno.
yenye nimejenga miaka 24.
we
Surely, surely. Just imagine.
Simama huko mzee, simama
wacheni, wacheni mama.
Yes.
huko.
Ni nini? Ni nini kwanza Baba J?
Bana, wacha haibu, wacha haibu, wacha haibu, wacha haibu, wacha haibu,
Ni nini kwanza? Ni nini kwanza Sandra?
Yeye alinianza
Leo hautalala kwangu.
wacha haibu, wacha haibu, wacha haibu, Mama J, wacha haibu,
Leo hautalala. Niko hapa.
Hebu act normal and stand here mzee.
Ni nini? Ni nini?
wacha haibu, wacha haibu, wacha haibu.
Ile mambo umekuwa ukifanya. Shame on you.
Si mimi, majirani tu wanasingizia maneno haya.
Shame on you mzee mwenye nimekuwa. Shame on you.
Hapana, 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 wacha hiyo maneno, wacha, wacha.
Shame on you. Shame on you. Shame on you. Leo kitaweleweka.
Si tunaongea sisi.
Na kuambia hakuna kuongea.
Let me ngoja nimuulize kwa sababu unataka kudanganya mke wako.
Just
Kuja songa hapa.
Imagine. Eh?
Unasema hauwezi beba huu msichana, lakini mimi naona hapa umemuinua.
Just imagine.
Ah, hii ni kitu imewekwa tu pale. Hii ni kitu was borrowed from somewhere na wakawekelea hapo, wanataka au marafiki yako wanataka kuharibia.
Imewekwa aje? Imewekwa cha namna gani? Mbona umekuwa ukinifanya hivyo? Wewe mwenyewe ukisikia nimeenda huko nikaenda kubebwa, utafili aje?
Unajua wanaona wivu, wanaona tunaendelea vizuri, wanaona vile unaona mimi kweli kweli naweza fanya.
Eh? Wewe utafili aje?
Wewe unaona kweli, unaona kweli mimi Baba J naweza fanya hiyo kitu kweli?
Just imagine. Uende
Eh?
Surely. Na si ni wewe?
Wewe msichana, si umwambie, si muelezee, si muelezee.
Si huyu ni wewe hapa?
mama
Mimi siwezi fanya kitu kama hiyo.
Si huyu ni wewe?
Mimi siwezi, siwezi, siwezi kweli.
Kwanza Sandra, hata usijaribu kuongea. Kwanza vile umeniharibia usijaribu kuongea.
Hiyo watu, hiyo Mama J wamekudanganya. Hao watu
Usijaribu kuongea.
Hebu simama hapa mzee.
wamekudanganya hawa.
Kuja hapa.
Simama hapa utuambie ni nini amedanganywa.
Kuja hapa leo utuambie.
Sasa haya mambo toka mwanzo nimekuwa nikimwambia, amekuwa akisema mambo sijui mtoto aliona mlango hapa.
Namna gani? Ni nini kwanza?
Usifanye usifanye haibu, usiniaibishe mbele za watu.
Ni nini? Nini? Mimi vitu za mimi huyu tumemalizana.
Mimi usiniaibishe, usiniaibishe, usiniaibishe.
In short, tumemalizana.
Haiwezekani.
In fact, hata mtoto wako huyu amemaliza university, akiona hii maneno surely atafili aje?
Unajua tumetoka mbali, unajua tumetoka mbali, unajua usikubali watu, usikubali watu usikubali watu kutenganisha.
Surely, surely.
Hebu let me ask you something and let's be realistic here. Songa hapa nikuulize.
Kuja hapa, wacha kukimbia kimbia nini?
Ni watu wagani hautaki wawatenganishe?
Hao majirani hao ambao hawanipendi.
Majirani wagani? Hebu nyamaza mzee, unanikasirisha. Wakati mke wako ameweka hidden cameras kwa nyumba inakucapture hapa vizuri, ukikiss msichana wa wenyewe unamdaradara kwa sitting room.
Ah, hiyo ni fitina tu bwana. Hiyo maneno sikubaliani nayo mimi.
Sitarudia tena,
Sikubaliani nayo
Msipigane.
sitarudia tena, sitarudia tena.
mambo. We
Ni yeye
Nini? Kwa nyumba yangu.
Mama J, wacha naye.
Surely, kwa nyumba yangu. Kwa nyumba yangu.
Nitakwambia wacha naye, wacha naye.
alinidanganya.
Yaani
Hebu si nyamaza.
Ni yeye alinidanganya.
kwa nyumba yangu.
Ni yeye alinidanganya.
Yeye alikudanganya.
Hata hii nguo nimevaa ni yeye alinibaia.
Just imagine.
Ni yeye alinidanganya.
Si nimekwambia? Si nimekwambia?
Mimi sikukuwa na intention but ni yeye alinidanganya.
Just imagine. Hebu imagine Baba Jaden vile umenifanya.
Songa hapa mzee.
Tuache maneno, tuache hiyo maneno, tuache hiyo Mama J, tunaongeaga maneno, tunaongeaga maneno na tunatuliza sisi.
Kuja, wacha kukimbia shida. Kuja hapa. Usort. Leo utasort. Tuongee namna gani? Saa zile evidence imetoka ndio unaanza kukua mpole.
Sisi tumetoka mbali, sisi wanatuonea wivu, walianza kukuambia hao maneno.
Mbona ulikuwa unakataa? Eh? Mbona ulikuwa unakataa?
Unajua sasa hiyo ni
Eh?
Hebu mzee
mambo ya
Ah.
keti, keti chini, keti chini.
Ah, ketisha hapa.
si mambo yangu, unaona,
Ketisha.
Tuketi mam.
Leo nataka ni sort hii
Kaa hapo
si mpango,
story.
mzee.
Kumbe nilikuwa right. I was very very right.
Keti hapo mzee.
Kumbe instinct.
Madhe, si story tunaweza enda kuiongelelea home.
Surely Sandra. Sandra unaweza nifanya hivi
Keti hapo mzee.
Sasa hii maneno tunaweza suluhisha kama family, tusuluhishe.
surely. Surely. Eh? Family namna gani?
Sisi ni family.
Hmm? Umeharibu.
Mama J, tumetoka mbali, tumetoka mbali Mama J.
Familia gani yenye ameharibu? Ameharibu. Ni sawa, tumetoka mbali lakini unaharibu.
Na unaona ni kama mtoto wetu sasa.
Mtoto wetu namna gani?
Hii mambo gani sasa?
No, she'll have to go.
Si vizuri, si vizuri.
She'll have to go.
Mtoto hata 58.
Mzee, uko na miaka ngapi? 58.
Just imagine.
You are 58 years old.
Eh, sasa kweli kweli.
Mtu anaenda kurita, ndiye anafanya nini mambo na Gen Z. Sasa mtoto wake atafanya nini?
Mambo gani? Sasa mambo wewe, si nimekuambia maneno.
Sasa ngoja niulize, kwa nini wewe ni muongo mzee? Why are you a liar?
Si mimi muongo, si unaona sasa ni mambo tu hayo wanasema walileta, maneno walileta.
Sasa.
Nani alileta?
Yaani ni aibu gani?
Si hao watu walimsingizia huyu kumwambia nina mambo nafanya majirani.
Hata mtu akienda kanisani surely.
Sasa ngoja niulize.
Tena mimi
Hii ni evidence ambayo mke wako ameweka yeye mwenyewe kwa sababu ameshinda akikuuliza ni nini inaendelea kati ya wewe na huyu msichana, unaanza kukataa.
Imagine.
Unamwongelesha vile unataka.
Imagine.
Vile kweli
Unasema yeye ndo mtu mbaya, ako na hasira.
Imagine.
ni watu tu mharibu. Sio
Sasa hii ni hasira.
Mpaka wameni nickname.
Mama J si mbaya, si mbaya, lakini unaona majirani, hao majirani ndio.
Mpaka wameni nickname, wameni nickname, wananiita komanda. Ni vile wanajua, ni vile wanajua hizo stories zao wanafanyanga.
Wanakuita komanda.
Lakini leo nimekuja tumalizane. Kwanza tunamalizana by the way.
Jina ya komanda ulitoa wapi tena?
By the way,
Si mimi
Komanda
surely koma kwani unafikiria chat zenu mkichati na mzee unafikiria mimi ni pumbavu sana?
nakuitanga madhe. Mimi sinakuitanga madhe. Mimi nishaikuita komanda. Si mimi nakuitanga madhe.
Mtu mwenye mimi naenda kwa mabiashara mara Uganda mara Tanzania, unaweza fikiria niko mshenzi sana. Eh, we kwanza nyamaza kwanza. Hata kwanza usijaribu.
Mama J tulia, acha tulia, tulia tu.
Usijaribu hata kuinua sauti. Hapana. Umenikosea sana. Tena umenikosea heshima. Tena naenda kanisani.
Umekosea, umekosea.
Just imagine. Yeye ni elder wa church. Just imagine. Hmm? Anaenda kufundisha nini mayouth kule? Hmm?
Sasa unaona Mama J,
Wewe ni elder wa church.
Just imagine.
mimi ni elder, mimi ni elder, mimi ni elder, mimi ni elder,
Imagine. Eh? Hata watu wakiona hii maneno surely. Eh?
Na hata una set what kind of an example to
Watu
Wewe usiende kanisa.
your daughter?
surely.
Huh?
Eh?
Okay, madhe, umesema sijakataa story ya kamera umeshapata, yes, ilisha happen.
Surely.
Lakini si utanisamea tu.
Na mbona hamjawahi kuconfess?
Lakini hii ya komanda nayo
Nikusamehe namna gani?
Biblia ina
imetoka wapi? Mimi nishaikuita komanda.
Ngoja kwanza. So unakubali wewe na huyu mzee mumekuwa mkifanya mambo according to this video?
Nimekubali juu hata mimi sikuwa najuanga kama kuna kamera kwa hiyo nyumba.
makosa ilitokea. Mama J, Mama J, wacha, wacha, wacha na mtoto, wacha na
Hebu
Mama J,
mtoto.
just
Wacha,
achana na yeye.
imagine.
wacha, wacha.
Hebu imagine.
Wacha.
Surely. Eh? Yaani hivi nimekuwa nikishare.
Wacha.
Ama ni wimbo inaimbwa siku hizi watu wanashare wote. Kumbe nimekuwa yani baba surely.
Hapana, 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 Mama J, Mama J, usifanye aibu, usifanye aibu.
Surely. Eh? Surely.
Usifanye aibu, usifanye aibu Mama J.
Ah, leo enough is enough.
Mama J, nakuheshimu Mama J.
Ah, ah, mi siwezi chezwa hivyo.
Nakupenda Mama J.
Ah, ah.
Sasa komanda ulitoa wapi jina ya komanda?
Siwezi chezwa. Ah, hapana, mnajuana hizo ni siri. Si nimekuambia huo kuna vile huo mnasignaliana. Mnaniita jina hata sitajua ni mimi nimeitwa. Kumbe wananiita komanda.
So wanakuita kama ushaisikia wakikuita hivyo kama njia ya kusignal?
Nimesikia wakirusha. Eh, kwa njia ya kusignal nikafikiria tu ni majina ya GNZ.
Si ni nguo, ni ile nguo ulikuwa umevaa.
Kumbe ni mambo yao.
Ni nguo ile ulikuwa umevaa, ilikuwa imeandikwa.
Mimi sikuwa nimejua. Hmm?
Kwani hukusoma nguo yako? Ni nguo ilikuwa imeandikwa.
Nimesoma aje? Lakini surely hata baba Jaden surely na akili zako zote nimeleta msichana wa kazi, kumbe uko na maneno. Sasa watoto tutawafundisha nini? Eh?
Sasa unajua Biblia inasema love covers a multitude of sin.
What are you going to tell people? Biblia namna gani?
Sasa
Kwani Biblia
Ngoja kidogo nisikie. Ati love does what?
yeah, covers a multitude of sin.
Okay. We, like this scene ya wewe kukuwa na msichana wa kazi.
So una sasa hii ni tukio tu, si dhambi, ni tukio, ni tukio. Sasa unaona
Hebu tueleze hiyo tukio ni gani imetendeka hapa kati ya wewe na yeye?
kama makosa, unajua watu wanakumistake.
confess.
Sasa unaona ni makosa, wamekumistake. Sasa unaona ni makosa, si ni makosa. Na sasa akiwa na upendo, Mama J ananipenda juu ana upendo, unaona anaweza kufutilia hiyo mbali juu ya upendo.
So where you think this is a joke?
Sisemi ni mchezo, lakini sasa
No, I'm asking you, do you think this is a joke? Wewe kupatikana cheating on your wife is a joke to you?
Na tuko na marriage certificate.
well,
Imagine.
najua kwa wale wanataka kutugonganisha sana, unaona sasa.
Tuko na marriage certificate.
Nani anataka kuwagonganisha?
Unajua hii mambo ilianza na majirani. Sasa
Haikuanza na majirani wowote, imeanza na wewe kuchukua huyu msichana
mama
Hata sijui hata Mungu.
unamufanyia vitu hapa wakati mke wako hayuko.
Sijui hata unaweza regret tu.
lakini sasa si watu sameheana Mama J, si watu sameheana, watu sameheana, watu si watu sameheana.
Mimi nasikia tu sijui hata kutoa nguo hata yani sielewi. Yani nikikumbuka pale tumetoka na huu mtu.
Tumetoka mbali, tumetoka mbali.
Yani nikikumbuka nilimpata akiwa chini nikikumbuka.
Chini sana sana sana.
Alafu saa hii akuje kunicheza na msichana kwa nyumba.
Amenisaidia sana, tumesaidiana sana. Pole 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 pole, pole Mama J, Mama J.
Surely Hmm? Eh?
Pole.
Pole namna gani?
Sasa hii mambo, si unaona watu wametuingiza kwa hii picha mbaya.
Pole namna gani? Eh? Wewe unaona hata kama ingekuwa ni wewe unaweza kusamehea jambo kama hili?
Hata kama haijafanyika, unaona hata kama haijafanyika, karibu ifanyike, karibu ifanyike.
Aje sasa? Ah,
Sasa haya
So
hapana.
mambo.
haijafanyika?
Sasa si unaona haya mambo.
Ngoja niulize, haijafanyika?
Sasa unaona ni mambo, watu wameweka mambo.
Evidence ziko. Eh?
Sasa mimi
Mzee, hebu jibu swali langu.
Surely.
Unanielewa Kenya nakuuliza?
Hmm?
Hebu kidogo mama, unaelewa Kenya nakuuliza?
aha. Hey. Unataka nikubaliane na hayo mambo.
Imagine aibu jamani.
No, I'm asking you, do you understand what I'm asking you?
Bado anakataa.
I'm asking you, hii mambo imefanyika ama, hebu mam tulia. Hii mambo imefanyika ama haijafanyika?
Hii mambo kikweli ilifanyika, kimakosa ilifanyika.
Ilifanyika.
Surely, just imagine. Aibu gani? Surely, yani tuko hapa ni aibu tu. Yani wazee siku hizi ni aibu tu.
Sasa unakimbia wapi mzee?
Eh? Eh? Kujia shida zako hapa. Leo tu kujia shida zako hapa.
Mama J, tulia tu. Tulia Mama J, tulia, tulia.
Kuja kwanza nataka tujue mmekuwa mkiongea nini na huyu msichana. Nataka tujue kabisa. Kujia shida zako hapa.
Tulia, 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 tulia. Lakini usifanye haibu, usifanye haibu Mama J, usifanye haibu.
Kate, come sort your problems. Ah ah, hakuna cha aibu.
Nani ndo anafanya aibu hapa?
Sort your problems hapa. Yes, sort your problems.
Ni wewe ama ni mke wako?
Eh? Sort your problems. Mimi nakukava hapa, kumbe wewe una nini hapa?
Kumbe ulinileta hapa uniexpose kwa mambo.
Eh? Surely. Eh?
Ati mimi ni mbaya.
Ah, yani hebu imagine hiyo ni tabia gani?
Na mimi ni mzee. Sasa unaona kanisani wataniona namna gani?
Hmm? Eh, ndio hiyo.
Sasa angalia sasa wale watoto wa hiyo area wananiheshimu, sasa wataniona na sasa wewe nawe utaonekana huyu ndio alitoa mume wake nguo.
Nilikuwa nataka ushike hiyo. Nataka watu wajue. Hmm?
Sasa wewe na wewe hey, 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 hata wewe, hata wewe si unaona, hata wewe jina yako itakuwa mzuri.
Yani bado anaona tu ni sawa. Yani ni sawa. Eh?
Wasema, unajua watasema hii Mama J kiliharibi jina ya mume wake.
Ni sawa. Eh? Yani hebu imagine bado anamtetea.
Sasa unaona sasa, sikia sasa, hebu sikia hiyo mambo.
Eh? Bado anamtetea huyu sana.
Nikuulize, kwani hizi stories zote wewe ulikuwa umeweka tu majirani wanaangalia hizo vitu mara videos?
Majirani na kuna video.
Mimi nilikuwa nafikiri ulikuwa umenientrust tu nifanye tu kazi.
Sasa hii ni mambo ya majirani.
Video.
Hii si mambo ya majirani.
Bado uko tu na evidence zingine tena.
Hii si mambo na majirani. Eh, eh?
Apart from hii bado uko na evidence zingine.
Nataka ulete solution hapa. Tutaishi aje?
Uko na evidence zingine tena bado ya kuni accuse tena.
By the way, mlete mlikuwa mnataka tuishi aje? Hmm?
Hebu kwanza kidogo.
Hmm?
What more evidence do you need? We have already seen everything here.
Yes. Yes.
And you have confessed. So umesema umekuwa na huyu mzee?
Ni wewe. Imagine.
Huh?
Eh?
Ni huyu mzee ndo
Sasa wewe
Mimi nashuku hata pesa huwa anapewa.
alinidanganya.
Nashuku kwa sababu huyu nikimuitisha
Ni yeye aliniambia niende niweke nguo.
Hebu mam kidogo.
hana.
Kidogo atuongeleshe. Ati?
Ni yeye aliniambia niende niweke nguo huko kwa bedroom. So mimi sikuwa najua like alikuwa na intention yoyote.
Okay. Yeye ndiye alianza kukuapproach.
Siku ya kwanza niliweka kwa kiti nikakataa. Siku ya pili akaniambia niweke hapo kwa nini. Nikaenda nazo hapo karibu kwa mlango wa bedroom nikamwambia nichukue, akakataa. Siku ya tatu akanivuruta, akanivuruta alafu nikaingia huko ndani.
So akakuvuruta kwa bedroom yao. And then what happened?
Akaanza kunishikashika alafu tukanini tukafanya hiyo ile kitu.
Okay. Sasa hiyo Mama J alikuwa wapi?
Alikuwa ameenda.
Na mtoto alikuwa wapi?
hii sikukuvuruta, ulileta vitu, ulileta nguo,
Alikuwa shule. Alikuwa shule.
Okay.
sikuvuruta mimi, leta vitu.
So mtoto alikuwa shule, ilikuwa tu nyinyi wawili kwa nyumba. Ni kitu ambayo mmekuwa mkifanya for a while.
Hapana. Kuna time tu alinitumia tu pesa but sikuwa najua ni pesa ya nini ndo alinitumia.
Okay.
Eh,
So amekuwa akikutumia pesa.
alinitumia eh.
Okay. Because what we are going to do right now, we are going to go through your phone. Producer, nisaidie na simu ya huyu msichana because you have already said you have been with this man na huyu mzee anakataa. Lakini you have said it all.
Mimi nashindwa hata wametumia protection. Am I safe? Even I'm scared. Eh? Am I safe, Baba T?
Sasa hapo ni hao ndo watatuambia.
Eh, are we safe?
Fungua simu.
Ai. Eh.
We want, unaongeanga na huyu mzee?
Mm.
Hauongeangi na yeye? Unatudanganya saizi.
Hapana, mi humuogopa.
Fungua simu basi, fungua simu.
Ndo hii chat yangu nayo.
Kwani unanibeba aje? Si ufungue simu msichana? Ama unataka utaki kusema ukweli?
Anaogopa nini na saa zile wanakisiana?
Unasema hamuongeangi na yeye lakini tena unatuambia amekutumia nini? Amekutumia pesa.
Tulia. Sasa unakuja kulia
Tulia.
Hebu mzee nyamaza hapo, acha
kulia kulia.
Nitatulia aje?
kumama.
Hii ni kitu ya kutulia.
Mom, what I want you to do,
Eh. Eh? Mm.
Tuwekee namba ya mzee wako hapa.
Sasa mpaka umeanza.
Tuangalie tu kwa M-Pesa.
Nafanya hata naanza kuumwa na kichwa Mama J.
Kwani unaenda kwa hizo message zingine?
Ngoja tuende kwa messages, we want to see venye umesave mzee, type tu.
Mama J. Mama J. Ah, nimeanza kuumwa na kichwa. Hii mambo yako hii.
Okay. Umemsave Baba J. Sawa.
Ai, yani vitu za aibu.
So unasema huu mzee amekuwa akikutumia pesa.
Alinitumia mara moja.
Haya, iko wapi messages?
Nani akatumiwa? Huyu anadanganya, huyu anaongea uongo. Uliza ni kweli.
Tunakusikia hata ukiongea hivyo. You have my microphone on there. So I want you to utulie.
Ni aibu gani?
Alinitumia mara moja.
Majirani, hao majirani yako unaona wana majirani.
Akakutumia pesa.
Alinitumia mara moja.
Acha nione.
Tutajuaje ni mara moja? Mimi hata siwezi believe hiyo.
Tuangalie hapo kwa M-Pesa.
Siwezi believe hiyo.
Haya, nikiangalia M-Pesa messages, mzee umesema unaitwa Moses Mothe.
Sasa
Naona hapa hivi kuko na 2500 imetumwa, ilikuwa imetumwa na ni mzee wako ametumia msichana
Na nimemlipa mshahara.
Moses Mothe.
Just imagine.
Okay? 2500. Hiyo ilikuwa ya nini mzee umetuma?
Sasa unajua anafanya kazi mzuri. Saa ingine una tip mfanyikazi, huwezi kumwachilia tu.
Kutip.
Aikwambia na shida kwao nyumbani.
Kutip.
Sasa
Mimi mwenyewe nikimuitisha hata pesa.
Sasa unatoroka wapi?
yes.
Mke wako hakupigi keti.
Mimi sasa nikupige nini kama washanipiga kitambo? Yani una tip. Mimi mwenyewe nikikuitisha hata kalamu ya mtoto kila saa hana pesa.
Kalamu zimenunua ziko hapa.
Just imagine. Kila saa.
You have received, this is 3500 from Moses Mothe.
Imagine. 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 Eh? Just imagine. Eh? Eh? Kwa hivyo hata hizi manguo basi ni yeye amekuwa akimunulia. Nakwambia mimi hata haezi ninunulia hata nguo hata moja. Hawezi. Hata panti ajui hata size.
Sasa hii ndio unanunua, si nimekununulia hiyo miaka yote, miaka yote hiyo miaka yote hiyo miaka yote.
Just imagine. Eh? Mi naona hata amekuwa akimnunulia huyu. Kwa sababu kila saa naona hiyo mavazi anayatetea.
Mama J, unanikana, unanikana sasa.
Mavazi anayatetea. Makucha anazitetea.
Ah,
Kumbe hata ni wewe.
Keti.
Hebu kuja keti hapa.
Kumbuka hata nguo za harusi mimi ndio nikanunua.
Hebu hebu hebu
Sasa hizo si ni
Ah, Mama J,
hebu kuja.
vitu za 19 kitambo.
19 vitu za Vasco da Gama ndio naleta hapa.
Na unafaa ukuwa unamnunulia kila siku, si hizo tu za kitambo.
Ah, just imagine. Kumbe nimemletea hapa nini?
Najua
Wananicheza hapa.
I'm going to look at the messages tuone WhatsApp ya msichana
Imagine. Hata I'm so shocked. This is yes.
anaongea nini huko na Baba J.
Sandra surely.
Hapo hakuna kitu. Hakuna kitu hapo kwa messages.
Mbona angalia sanitize. Angalia kabisa.
Sasa Mama J, unaona nasikia moyo wangu unakimbia Mama J sana.
Nataka kila kitu evidence. Wacha moyo ukimbie hata utoke.
Haya, nimempata.
Wacha moyo ukimbie.
Nimepata messages zao.
Ai.
Huyo ni mume wako, hiyo ni profile yake, hiyo ni namba yake, si ni kweli?
Ndio hiyo, ndio hiyo kabisa.
Okay.
Ndio hiyo hiyo.
Sasa nikiangalia huku kuna conversations na wewe unasema amuongeangi.
Ndio hiyo kabisa.
Hizo ni za kitambo.
Kuna conversations between wewe na mzee. Okay?
Ya zamani, ya zamani, ya zamani, ya zamani, ya zamani, zamani.
Acha hata kwanza tuende nyuma kidogo.
Nani?
Ati mzee wako ana text Sandra anamwambia hi babe. Sasa unaenda wapi? Anashtuka na ni alitext.
Maneno, maneno. Mama J, Mama J, tulia Mama J.
Leta ukweli. Leta maneno vile iko. Elder wa church. Twende nalo.
Ati ana text Sandra anamwambia hi babe, vile nimekuwa nikikuona nakumbukaga Janet. Rangi yako, macho yako na urefu ulikuwa unanivunjavunja.
Si mimi, si mimi, si mimi, si mimi, si mimi,
Ni yeye ndiye alikuwa ameandika hivyo, si mimi, ni yeye.
si mimi, si mimi, si mimi. Labda kijana mwingine wa huko mtaani huko.
Msichana akatext mzee wako akamuuliza ati wao na Janet ni nani tena?
Si mimi.
Ni yeye aliyekuwa
Mam,
We.
ameandika hiyo message. Mimi sijui hata Janet ni nani.
achana nao. Mzee kuja uketi chini,
Si mimi, si mimi.
Kuja hapa.
Huyo ni kijana, ni
nataka tuketi chini.
Hebu kuja hapa.
kijana jirani yao alimwandikia huyo.
Sawa, keti.
Kuja.
Tuketi, kila mtu aketi ndo nisome.
Lisemwalo liko kama aliko laja, ndio hili linkuja leo. Hebu niasikie.
Msichana akakuuliza ati
Hiyo maneno haina haja. Sasa mnasoma. Sasa unajua inaenda tu kuharibu.
hebu nyamaza nisome juu hapa ni wewe uliandika. Ati wao mzee tulia.
Mama J, si unaona hiyo mambo ni ya kukwepa.
Na Janet ni nani tena?
Ni ya kukosea.
Mzee akajibu akakwambia alikuwa jirani nikiwa shule, alifanikiwa kuenda masomo ng'ambo tukapoteleana.
Janet. Mayo.
Msichana akajibu mzee akamwambia ati we kuwa straightforward, sikuelewi.
Hey.
Mzee wako akamtext akamwambia na by the way umeangalia simu yako. Msichana akatext mzee akamwambia
Hapana, hapana. Hapana, hapana, hapana.
Baba Eza.
sijaona, kwani kuna nini?
Hapana, hapana, hiyo hapana.
Siamini.
Sijafika huko mimi.
Mzee akajibu akasema
Sijafika huko mimi, sijafika huko mimi, sijafika huko mimi, sijafika huko. Ah.
nimekutumia kakitu ujishikilie, komanda asijue, sababu akijua ni shida.
We wacha, wacha, sijafika huko mimi, hapana. Hapana, sija.
Lakini alisema wewe ni komanda. Mimi sijui kama anakuitanga komanda.
Ni nguo ilikuwa imeandikwa, si jina. Nguo au kusoma nguo yako.
Alisema ati wewe ni komanda.
Ilikuwa imeandikwa komanda.
Mimi sijaijua hata kama anakuitanga komanda.
Keti.
Unajua kuna saa sina maneno ya kuongea. Mimi ni mtu wa action.
Mama J, tulia, tulia, tulia. Najua wewe ni wa amani, isipokuwa tu ni majirani.
Sit down. So umeniita komanda?
Wewe ni nguo ilikuwa imeandikwa.
Sit down.
Mama J, unajua.
Ulininunulia, ulininunulia, ulininunulia. Sit down. Twende nalo. Twende nalo.
Ukamtext ukamwambia ati ha ha ha, asante nimepata, yani unaita boss wangu komanda. Mzee anajibu anasema kwani humjuagi huyo ni moto, so mambo yetu wawili chini ya maji. Ukajibu ukasema na akijua.
Ah, mambo ya maji tena. Mimi na
Mzee si uketi chini na utulie.
haya. Hapana, mambo ingine sasa imezidi hiyo inanidubua.
Keti.
Ni kunivua nguo mbele ya
Ndio hiyo.
Kukuvua nguo keti.
Ndio hiyo.
watoto, mbele ya watoto. Kuninyoa bila maji.
Kabisa.
Msichana anakuuliza na akijua, unajibu hapa unasema ah, huyo akuagi, in fact wacha hata nirudi saa hii unishughulikie zile zetu.
Kuninyoa bila maji, kuninyoa bila maji.
Bas, bas, bas.
Msichana akajibu akasema
Si unajua viatu zangu hazikuwa zimepakwa rangi.
Bas.
sawa tu, welcome basi before Fei atoke shule.
Viatu hazikuwa zimepakwa rangi.
Bas.
Yeah.
Nikisema si ni ukweli? Evidence. Sandra, utaniambia nini mama? Utaniambia nini hapo?
Mama, ilikuwa tu ni makosa. Si mtu usamea mtu.
Makosa. Makosa.
Mtu si usamea mtu. Sasa mimi sasa ukinifukuza nitoke hapa nitaenda kutafuta job wapi?
Makosa. Makosa. Unajua kwenye ulitoka, kwenye nilikutoa. Sasa utarudi hapo hapo.
Unajua kwetu ni mimi tu wana aki oye mama oye.
Hapo hapo kwenye nilikutoa. Kwa sababu mimi sitakubali
Mama J, si unasemaga una upendo,
Si tunaweza enda tu
uniaibishe.
unasemaga una upendo.
tuende home tuongelee hii story.
Unasemaga una upendo. Sasa
Wewe hatujamalizana. Hata ndio tumeanza sasa.
Hebu kaa hapa mzee, I want to read to you something here before your husband decides to run away aende akisemanga tunamwaibisha.
Keti hapo. Yes. Yes. Yeah, anarani nini? Yeah, anarani nini? Vitu.
Ati ana text huyu msichana anamwambia mambo Sandra. Sandra anasema poa sana dadi.
nasikia ananiita dadi, yani baba.
Oh.
Mzee wako anamjibu, anamwambia he he he, na umeniita vizuri.
Baba. Baba. Yeye ananiitaga baba.
Mambo wanafanyanga.
Sandra anasema ni vile nasikia nimekupenda. Mzee wako anajibu anasema na mimi nilipendezwa na mapenzi yako, hii miaka yote nimeishi kutaka kusikia hivyo. Ujue you are here to stay, mtu asikuchokoze.
Hizo ni habari za kutoka gizani. Ah, hapana.
Ngoja, ngoja. Who is here to stay?
Hapana. Hizo ni habari za kutoka gizani.
This one, mzee wako anaambia huyu ujue you are here to stay, mtu asikuchokoze.
Na sasa Sandra, wacha nikuulize tu swali moja. Miaka yako na ya huyu. Surely. Mbona unajaribia maisha? Kwani wewe hujai penda kujiona katika ndoa ya kwako?
Ni yeye alinidanganya.
Haya, tena mbona una cheat ule boyfriend wako? Kuna saa umetuambia uko na boyfriend. Tena na mbaba, unajua mimi kwangu huyu ni mbaba. Mtu wa miaka hii yote 50 na ni kama half your age.
Aliniambia boyfriend wangu juu bado pia ako shule, ako university, ati hawezi akanisaidia, ati anaweza nisaidia.
This is half your age. Unakula pesa kidogo kidogo.
Sandra, usidanganye mama, usimdanganye.
Surely Baba Jaden, yani unaweza nifanya hivyo
Nisema ni tumsaidie kama mtoto wetu,
Si ni wewe uliniambia
aje?
kumsaidia kama
hivyo.
Aje
mtoto wetu.
Wewe
Sasa
sasa
uliniambia hivyo.
kama kwa nyumbani
namna gani?
Si ni wewe uliniambia
wanahitaji, waniambie kuna shida.
Mimi sijui story kama hizi.
nikusaidie.
Baba Jaden, yani vile nimekuheshimu. Mimi mwenyewe nikienda huko hata siwezi fanya vitu kama hizo.
Alitaka kukuambia.
Je, ukisikia mimi nimeenda huko kufanya na kutumiwa utafili aje? Utafili namna gani?
Unajua mimi
Naomba ujirudie, kuja uketi hapa. Na ukuwe mtu wa kutufundisha. Kama yeye ni elder wa church. Ni mfano gani? Kwa hivyo unadanganya watu.
nimesema hivi.
Tena unadanganya na Bible.
Nimesema sikudanganya.
Kwa nini? Kuchafua neno la Mungu.
Unajua vile imeandikwa ni
Kwa nini kuchafua neno la Mungu?
kwamba
Na Sandra, kwanza
Madesi
mahali kuna upendo,
usijaribu kuongea.
haki madhe
unaona?
Do you know
Nisamee tu haki mimi ukiniachisha hii job sasa nitaenda wapi?
usijaribu, mimi nitakupiga.
Haki
Shetani peke yake ndiye hawezi kusamehe.
Wewe usijaribu nikusamee kitu gani?
Lazima tusamehe, lazima tusameheane.
Ni nini
Shetani tu.
nisamee tu, nisamee tu.
ni nini nasamee Sandra?
Ai, mama
Ni nini nasamee?
Nisamee.
J, mama J, mama J, wo, woi,
Ni nini? Nini na mnataka nisamee upuzi?
Nisamee tu, sasa mimi nitaenda wapi?
Nasamee
Nitaenda wapi
woi, mama J.
upuzi kabisa.
ukiniachisha job?
Huyu ni
Nitaenda wapi?
Na unataka nisamee upuzi?
msichana wako, huyu ni msichana wako huyu.
Nitaenda wapi? Lakini nihurumie tu,
Nataka usamee upuzi.
Huyu msichana wako.
nihurumie tu.
Nasamee upuzi.
Anakuomba msamaha, anakupigia
Sitarudi tena, sitarudi.
Hebu mzee
magoti.
So
nyamaza.
Saa zile
ukinifukuza sasa hivi nitaenda kukaa
Shut up.
unatumiwa pesa na mzee wangu.
wapi?
Saa zile niko na maishu kwa nyumba, yeye hana pesa, wewe kumbe uko na pesa.
Nimesema sorry.
Umenunuliwa nguo za kujikwatua. Fupi, see me through. Za kutongozana huko. Tena kwa nyumba.
Moja Yesu nihurumie tu.
Ujifikiri nikuhurumie namna gani?
Si tuongee tu hii story, tuongee tu hii story, tuongee tu hii story.
Kwanza boyfriend wako utanipatia namba, nampigia leo.
Tuongee tu hii story. Haki usifanye hivyo please.
Ukisikia mimi nimeenda na boyfriend wako utafili aje?
Hapana, tuongee tu hii story ma'am.
Utafili aje?
Tuongee tu hii story iishe.
Mimi
Tuongee tu hii story.
mimi hii maneno siwezi. Siwezi kukubali mimi hata kidogo. Siwezi. But then siwezi.
Yeah.
Hautakaa kwangu.
Haki madhe nihurumie.
Tunamaliza. Hapana.
Sasa mimi
So
No.
nitaenda kuishi na nani?
I'm going to cut this video here, Angel, so that hao wajue
No.
Wapi?
what they are going to do, because Sandra, what you have done is so wrong. Kuna evidences na umekuwa na mzee wa wenyewe kwa nyumba yao ambao wamekuandika na wanakupatia hadi malipo.
Very wrong. Surely. Yes.
Sisi niomba msamaha.
That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.